Natambua katika nchi yetu tuna mambo mengi sana yapo hayaendi. Kumekuwa na sintofahamu kubwa sana katika utendaji wa serikali wa rais pamoja na watendaji wake kwa maana wateule wake. Niko mbele yenu leo nikizungumzia jambo ambalo limeweza kutrend kwenye vyombo vya habari jana pamoja na leo, juu ambacho kimeonekana wasanii wengi kufungiwa nyimbo zao, lakini imeenda mbali zaidi mpaka wasanii kuweza kufungiwa wasifanye kazi kabisa ya kuimba kama ambavyo ni sehemu mojawapo ya kazi zao. Na nazungumza kama mwenyekiti wa vijana kwa sababu walioguswa wengi ni vijana, na kama baraza tumekuwa siku zote na tumeweza kuweka msimamo wa pamoja kwamba sisi ni wasemaji wa vijana bila kujali itikadi za vyama, na kama baraza ambavyo linafanya kazi kwa niaba ya baraza la vijana ambalo hatunalo leo wala halipo. Kwa hiyo kama BAVICHA tumekuwa ni wasemaji wa baraza la vijana wakati wote, na vijana walioweza kuguswa ni wasanii bila kujali itikadi walizonazo ama bila kujali wanaimba nini, lakini tunatambua kwamba serikali ni sehemu mojawapo ya kuweza kuwasaidia watu hawa kuweza kupelekea ama kuweza kuonyesha talent walizonazo. Jambo hili limetugusa sana. Tumeshtushwa kuona nyimbo zimeweza kusimamishwa kwa takriban mwaka mmoja zimekuwa zikifika. Hakuna mtu anayependa kuona watu wanaimba mambo ya hovyo. Hakuna mtu anayependa kuona maadili ya taifa letu yanaweza kuharibika. Lakini nafikiri kitendo cha kufungia nyimbo hizo ambazo zina zaidi ya mwaka mmoja au miaka miwili kisikilizwa na watendaji hao ambao leo wamesimama na kuweza kuzifungia nyimbo hizo wakati walikuwepo, maana yake wao pia ni sehemu ya tatizo. BASATA nafikiri wanapaswa kuweza kuchukuliwa hatua kwa kukaa muda wote huo nyimbo hizo zimetoka, zimesikilizwa na sasa hazipendwi zaidi, alafu leo inatokea zinafungiwa. Manake kama ni maadili ya taifa yameshaharibika kwa kitambo. Manake tatizo la kwanza naloliona ni BASATA kushindwa kufanya kazi yao kwa umakini, lakini inaonyesha wanafanya kazi kwa mashinikizo au wanafanya kazi kwa maelekezo, kwa sababu if they are really sensitive na wanafanya kazi kwa mujibu wa taratibu na sheria, walipaswa kufungia nyimbo hizo immediately baada ya kuwa zimeshatoka. Nyingine zimekaa muda mrefu. Lakini pia tumesikitishwa sana kama baraza na kama chama. Tunaona kwamba serikali hii inahamasisha watu wajiajiri. Kama mtu amekosea na kama wimbo ni mbaya, ni kwa nini wasiweze kusimamisha wimbo mmoja?